Kutoka kaunti ya Kiambu sasa tuelekee hadi kaunti ya Nakuru, mji wa Naivasha, ambapo mtu mmoja alifariki Jumatano usiku baada ya trela alilokuwa akiliendesha kuhusika kwenye ajali ya barabara ya Naivasha kuelekea Nairobi baada ya breki kufeli. Mkasa huo ulihusisha gari ndogo ambapo wasafiri walikuwa ndani walinusurika mauti na kufikishwa katika hospitali ya Naivasha. Wakazi wa eneo hilo la Nyamathi wakivuna pakubwa dizeli iliyokuwa ikitiririka. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye eneo hilo na tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja atupashe zaidi. Willy Njiru, hujambo? Wakazi wamefikia wapi katika kunyonya mafuta haya ya dizeli?
Asante sana mwenzangu Ruga Ival. Bila shaka mkasa huo ulitokea katika eneo hili midi ya saa 4 saa 5 hivi, wakisema wakazi wa hapa, na bila shaka shughuli nzima ya kuweza kutoa vifusi vya gari hili aina ya trela bado ungali unaendelea. Ni shughuli ambayo imechukua uadilifu kwa sababu ikizingatiwa hii ni petroli, na ikiwa mpiga picha wangu kidogo anaweza mulika kwa upande mwingine, bado mafuta yanatiririka jinsi ambavyo unavyoona, na hali si nzuri sana, japo hii ni dizeli, haina hatari kama ilivyo kwa mafuta yale mengine. Nitakuweza kukupeleka upande mwingine na watazamaji wetu wakaweze kuona hali ilivyo, lakini ningependa kwanza kuzungumza na wakazi wa hapa. Unieleze jina lako na ajali ilitokea saa ngapi na labda kipi cha kufanywa. Nakushikia microphone, nakushikia. Angalia huku.
Ajali, kwa majina yangu naitwa Wainaina.
Jitambulishe kwa.
Ajali ilitokea kitu saa 4:30, saa 5 ikielekea hapo, na hii ajali ilikuwa ajali mbaya sana, kwa sababu kulikuwa na gari ingine ilikuwa hapa, na hiyo gari kuna dereva alifariki. Hiyo trailer nayo ili dereva na conductor ni kama walifariki. Sasa hiyo ajali ilisababisha watu kama watatu, na hii barabara kama tunaweza omba hii barabara ipanuliwe vizuri, ndio hii magari kubwa zikipita hapa zinapatikana, yani hiyo gari inakuwa inaenda vizuri. Yes.
Asante ndugu, nieleze jina lako na ikiwa una la kusema kuhusiana na ajali hii na lipi la kufanywa.
Kwa majina ni Joseph Kinuthia, mkazi wa Naivasha. Kwa upande wangu ninaweza kusema kwamba ajali hii ilitokea masaa saa 4 saa 5, na kulingana na ajali hii ni ajali mbaya sana ambapo ilisababisha vifo vya watu watatu, mtu mmoja tafadhali.
Ni mtu mmoja.
Na kwa upande wangu naomba serikali ikaweze kutupanulia barabara. Sina mengi, ni hayo tu.
Asante. Asante. Mwenzangu Ruga Ival, hali ni kama hiyo hapa, na ningependa tu kuweza kuwapeleka kwa upande mwingine ili ukaweze kuona hali ilivyo. Upande wa mbele wa trela hili ndio huu hapa, na bila shaka umeweza kuharibiwa vibaya tu, na kilichobaki kutokana na trela zima ndivyo hali ilivyo. Hayo tu ndio masazo ya lililokuwa gari la kuweza kubebea mafuta, na upande mwingine trela ndilo hilo ambalo liliweza kubingiria na kuweza kusonga pembeni tu mwa barabara hii ya Kinungi hapa. Polisi hapo wanaendelea kushika doria kuhakikisha kwamba hali iko salama. Trela lenyewe ndilo hilo hapo na lingali lina mafuta kiasi kikubwa tu, na tumeelezwa na wale ambao ni wanafanya kazi hapa ni kwamba kuna takriban lita 40 zilizokuwa zikisafirishwa, na huenda nusu yake, kwa sababu ya vile trela imelala hivi, huenda nusu bado ingali pale ndani. Watakuwa wakifanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanaweza kuweza kubeba yale mafuta ambayo yamesalia pale. Na kule chini naelezwa kwamba magurudumu yaliweza kutoka yakagonga vikingi hivi vya stima hapa, na kwa sasa eneo hili halina stima. Na swali linaibuka kwamba itakuwa vipi gari hili ambalo linafaa kuwa likitumia barabara ya Rironi Mai Mahiu Naivasha liliweza kutumia Rironi Naivasha pasi na kuzingatia taratibu za Kenha kuweza kutumia barabara ile ya chini, ikizingatiwa kwamba lilikuwa linaelekea katika taifa jirani la Uganda. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu.
Media baadaye tutakuwa tukiandaa taarifa hii na kuwajuza watazamaji wetu ni kipi ambacho kimejiri, lakini la kusisitiza ni kwamba ni mtu mmoja tu ambaye amefariki, aliyekuwa dereva wa lori lenyewe. Watu wengine wawili waliokuwa kwa gari dogo wameweza kuuguzwa katika hospitali hapa Naivasha. Usukani kwako mwenzangu Rugaiva.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru akituchorea taswira kamili baada ya tukio hilo la ajali. Mbali na hayo, mtazamaji, sasa shirika la